Ya ugonjwa wa saratani kama njia mojawapo ya kukabili vifo vingi vinavyotokana na ugonjwa huo. Wakizungumza katika ibada maalum ya babake mwakilishi wadi wa Mayoni Fredrick Watitwa aliyefariki kutokana na saratani ya mapafu, wawakilishi wadi katika kaunti ya Kakamega wamesema kuna haja ya kujenga vituo maalum vya matibabu ya ugonjwa wa saratani katika kila eneo bunge, kwani wakazi wengi husafiri mwendo mrefu kupata huduma hizo. Aidha, wameitaka serikali kujumuisha matibabu ya magonjwa sugu kama saratani katika bima ya kitaifa ya afya ili kumfaa mwananchi wa kawaida, kwani gharama ya matibabu ni ya juu mno. Viongozi hao ikiwemo Fredrick Watitwa, Yasin Mucheule na Damaris Ondisa wamewarai kutembelea vituo vya afya ili kujua hali yao ya saratani ili kuanza kupata matibabu kwa wakati.
Treatment ya cancer for sure iko juu. Kama una hela uwezi, ni ngumu sana, yani ni short, ni ngumu. Pia ningeomba serikali kama kuna uwezo pia watafute vile wanaweza hizi kadi ambazo zinakuja za hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, waone kama wanaweza include pia cancer treatment iko hapo ndani.
Kwa hakika kweli, kama mzee leo hii tungekuwa labda na zahanati hapa hivi, ingekuwa labda ndio Mwenyezi Mungu angemchukua, lakini matibabu na ule mwendo ungekuwa wenye kupunguka. Kwa hivyo sisi kupitia kwa Ministry of Health na gavana wetu tungeomba kwamba kama Mumias West tuko na level 4, East tuko na level 4, Matungu tuko na level 4, tungehakikisha Butere tuko na level 4, tungehakikisha kwamba ama tungeomba kupitia bunge kwamba angalau katika hizo constituencies tuwe na zile zahanati ambazo zitakuwa zenye kusaidia ugonjwa wa kansa.
Ugonjwa wa kansa ni mgumu sana, so naomba ili waziri wetu Nakhumicha ameweza kuzindua inaitwa nini, social health cover ambayo na wasi wananchi waweze kulipa ili iwasaidie kwa hospitali wakati wa matibabu.
Naam, na tukiachana na hayo kwa sasa.